Yo, inakuwaje? Chris Favors hapa. Kama unaofahamu, tulikuwa Kigoma, tushamaliza kilichotupeleka miaka 10 ya DiamondPatnumz, na sasa hivi tuko njiani tunarudi kuelekea Bongo, Dar es Salaam. Niko na MoseyIyobo, unafahamu huyu ni sehemu vile vile ya familia ya Diamond ama timu yake. Ni aje kwanza mzee?
Bwana poa sana mzee.
Kwema.
Fresh kabisa.
Tumeenda Kigoma, tunarudi sasa hivi. Kwa kifupi, miaka 10 ya Diamond, ukiwa ni sehemu ya watu ambao wamehusika kabisa kwa asilimia kubwa kuchangia mafanikio yake, unazungumziaje?
Mimi nazungumzia kwa sababu kwanza ameonyesha upendo kwa watu wa nyumbani kwao. Alikuwa anaweza kufanya sehemu yoyote Tanzania, lakini akaamua arudishe upendo nyumbani kwao. Yeah, amerudisha upendo mzuri kwao na watu wa kwao wana ukarimu, wametupokea vizuri na nini. Yeah. Sisi tumefurahi kuona Simba amefanya kitu kizuri nyumbani kwao, anatushaisha sisi wengine tukiwa na vitu vyetu tukiwa vifanye nyumbani kwetu na kuonesha mandhari ya nyumbani kwetu. Yeah, sure.
Sawa. Diamond ameanza mziki, lakini kwenye masuala ya kudance kaanza na wewe, yani ndo kama dancer wake, unaelewa. Labda unaonaje nafasi yako? Naamini kuna changamoto nyingi sana ambazo mko mkipitia katika kufanikiwa haya ambayo mmefanikiwa na nini. So far ugumu wa kufanya kazi na mtu kama Diamond ukoje ukiwa kama dancer?
Ugumu kufanya naye kazi ni kwanza unatakiwa ujiamini. Usipokuwa haujiamini huwezi kufanya naye kazi, kwa sababu automatically utamuogopa. Yani utakuwa unaona bwana, nafanya kazi na Simba na hapa nifanyeje? Au unaweza kuona kitu kizuri ukaogopa kumuonyesha kwa sababu kuto kujiamini. Unataka kwanza ujiamini wewe mwenyewe. Hata kama unafanya kazi na Simba ujiamini, unakuwa na vitu vyako, wewe ni mtu wa kumuonyesha muda wote, bwana kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi. Yeah, ni mtu ambaye anachagua sana vitu. Yaani kama unafanya naye kazi utakuwa na akili nyingi sana, kwa sababu ni mtu anachagua sana vitu na ni mtu ambaye anajua vitu vingi, yani huwezi kumdanganya. Kwa kufanya naye kazi utakuwa na akili nyingi na uwe na vitu kweli vya ukweli, yani mwenyewe anaita vitu vya mtumba ambavyo havipatikani kokote. Yes, hivyo.
Naamini kwenye kazi vile vile kuna changamoto, sometimes mnapishana kauli na vitu vingine kama hivyo. Ishatokea labda mmegombana kabisa ila haikujulikana, ikaona jamaa akakupiga bench pengine kimya kimya na nini?
Tushapishana mara nyingi sana. Yaani hamnaga binadamu wanaishi bila kupishana. Tushapishana mara nyingi sana. Tushapishana mimi na mwanangu tukawa tupo stejini. Yaani tunafanya show lakini hatuongei. Yeah, tunafanya show hatuongei. Tumesafiri kwenye flight moja hatuongei. Yaani ajali zinatokea kwenye maisha ya kazi, ajali zinatokea kama hivyo. Yeah.
Sawa, ni kitu gani ambacho pengine whether ni tukio lilishawahi kutokea, inaweza kuwa ni baya ama zuri katika mambo yako ya kudance ukiwa na Diamond hutoweza kulisahau kabisa ndani ya miaka hii 10?
Ndani ya miaka 10. Ndani ya miaka 10 tumetokea matukio mengi sana mwanangu. Mimi na yule mwanangu tushawahi kulala polisi kwa sababu hizi show tu. Promoter alizingua, afu kukaa hakuna njia nyingine, lazima sisi tulale ndani ili wale raia waelewe kwamba watu wamelala ndani ndio roho zao ziwe nyeupe. Yaani vitu vingi vimetokea, yani vitu vingi sana. Yaani nikianza kuvielezea tunaweza tukafika Dar tukaanza safari nyingine kurudi Kigoma. Yeah.
Diamond amebadilisha nini kwenye maisha ya MoseyIyobo?
Amehakikisha watu wametambua dance ni kazi. Dance ni kazi. Naona vijana wengi wanarudi kwenye hiyo kazi, ambapo mwanzoni walikuwa wana dance wakaona hamna issue, wakaendelea na vitu vyao vingine. Lakini yeye ndo kahakikisha watu wakaamini ile ni kazi, na kupitia dance unaweza kufanya kitu chochote na biashara zako zingine zikaendelea kupitia dance. Yaani amehakikisha watu wameheshimu ile dance kwa kuhakikisha MoseyIyobo ni dancer na kuhakikishia watu huyu ni dancer ambaye anaweza kufanya. Hiyo ndo mchango wake mkubwa sana sana.
Mose, naamini nje ya kazi Diamond vile vile kuna vitu ambavyo mnashauriana kifamilia. Labda utanielewesha kwenye hilo kama kuna mipaka ambayo mnapeana kwenye masuala ya kushauriana na nini kifamilia zaidi.
Kuna mipaka, ujue kila mtu ana maamuzi yake kwenye familia yake na ana ile jinsi anavyoishi kwenye familia yake, lakini yule ni bro, unapoona unapokosea lazima akwambie unapokosea kwamba hapa sio hivyo, watakao fanya hivi na watu wanaishi hivi. Uoga ni bro, tunapokosea anatushauri vitu vingi, kwa sababu ukiachana yote kapitia vitu vingi sana mpaka kuwa pale. Kwa kwenye yale mapungufu yetu anajazia kwamba hutaki kufanya hivi, acha hivi, fanya hichi, fanya hichi, maisha ndo yanaenda hivyo. Kwa uoga ni blaza yetu anashauri vitu vingi tunapokosea. Yeah.
Siku ya birthday ya auntie ndio siku ambayo wewe na tumejua kwamba mmerudiana na ulikuwepo wewe, ulikuwepo Diamond na timu nyingine yote, unaelewa? Nataka kufahamu kama alihusika katika kusuluhisha tofauti zenu, kwa sababu ile siku nakumbuka yeye mwenyewe aliongea, alionekana yuko excited kwa nyinyi kurudiana, na kuna maneno aliongea, it means kama kuna part fulani vika play. Utatuambia kama alihusika katika kuwasuluhisha nyinyi mlivyotofautiana.
Anahusika na Yaani ana nafasi kubwa sana ukiachana na sisi, kama sisi tulikuwa hatuna mawasiliano, lakini Mama Kuki alikuwa anawasiliana na Simba. Ya sijui nini alichokuwa akiongea, lakini walikuwa wana mawasiliano. Na hata Mama Kuki siku ananifuata kuongea na mimi, aliniambia nimeshaongea na Nasibu pia na nini na nini. Ya kwa Simba ana mchango mkubwa sana. Yaani kama nilivyokuambia ni mtu anatushauri vitu vingi hata tunapokosea. Kwa hata kwenye lila anishauri vitu vingi pia. Aliniambia usifanye vitu vya kukurupuka. Yaani utulia zako, fanya kazi zako. Ili mwanamke akijua kama akakosea basi atarudi. Ya
Auntie ama Mama Kuki ni mtu wa aina gani kwako?
Mimi kwangu mimi ni mama mtoto wangu. Ni mwanamke bora kwenye familia yangu. Yes, hivyo tu. Yeah.
Una plan labda za kutaka kumtangazia ndoa kwa maana ya kumuoa?
Bado hayo mengine tumuombe Mwenyezi Mungu. Tunajua bwana sisi ni binadamu, hatujui kesho yetu. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia umri mrefu wenye amani na furaha kwenye familia, basi itakuwa jambo la heri.
Kama umeona kuna interview nimefanya na auntie, anasema kwamba kwa sasa yani haitakuja kutokea yeye kuolewa, yani afikiri kabisa kwenye kuolewa. Nikamuuliza Mose analifahamu hili, akasema hajui, unaona eh? Lakini yeye hana plani kabisa za kuingia kwenye ndoa, ana enjoy ya maisha ambayo mnayaishi, maisha ya bila ndoa na nini. Hii labda unaisikia hapa, unaizungumziaje?
Nafikiri anaweza kusema hivyo kwa sababu mimi na yeye ni zaidi ya mke na mume. Tuna miaka 5 mimi na yeye tumeishi. Yaani ni tayari ni zaidi ya ndoa, mimi naweza kusema hivyo kwa sababu ndoa ni sherehe tunakuwajulisha watu kama mimi na yeye ni mke na mume. Lakini kwa tulivyoishi ni zaidi ya ndoa yenyewe, yani ni kama tayari tumeshaoana. Yeah.
Kipindi mmetengana, kipi ulikuwa unakimiss kwake?
Kikubwa nilichokuwa na mimi tu familia yangu, sababu nilikuwa nishazoea kuishi na familia. Hata nikitoka kwenye show najua narudi nyumbani namuona mwanangu, namuona na mama yake pale. Lakini haikuwa hivyo hicho kipindi chote, kila mtu alikuwa akiishi kivyake. Niko na miss tu kuwaona pamoja yeye na mwanae pale, kwa sababu mwisho wa siku mimi ndo baba kwenye ile familia. Yeah.
Mtandaoni kumbuka kuna comment ambazo zinakukriticize ama zinakuzungumzia vibaya kama Mose mpole sana, design kama auntie anamuonea na vitu vingine kama hivyo. Sijui unazizungumziaje kwa sababu kuna kipindi auntie mwenyewe alikuwa anakutetea, anawajibu mpaka zile page za udaku na nini.
Ina sound hivyo lakini haipo hivyo. Ina sound hivyo lakini haipo hivyo nyumbani. Nyumbani mimi nasimama kama baba yani. Nasimamia majukumu ya baba kama baba. Kwa yale ya kusema sijui mpole Mama Kuki ananenea, hapana, mimi ni mwanaume, hawezi kunionea kwa chochote. Mimi ni mwanaume na nasimamia misingi yangu kama baba au kama mwanaume kwenye familia. Yeah.
Hivi unaweza Mose siku ukakasirika labda ikafika point ya kumpiga mwanamke wako?
Inatokea. Inatokea automatically, mwanamke ni ana mauzi na anajua hawezi kukufanya kitu, ataweza kukujibu jibu ambalo litakukela na ukakasirika. Kwa hiyo ile mpaka kumpiga na kuwa umefikia mwisho, yani mwisho wa kujizuia, yani kama umevumilia na bwana ndio inafika mpaka hivyo. Yeah.
Ishatokea labda mmekoruzana hapa katikati ukamtembezea hata makofi na nini ikawa kimya kimya huko?
Ya, shapiga sana Mama Kuki. Sana, ya. Ni kwamba yule ni zaidi ya mke wangu, yani tumeishi maisha yote ambayo watu wanaishi kwenye familia zao. Tushagombana mimi na Mama Kuki, tushapigana, yani tushaondoka wote nyumbani, tusharudi, yani vitu vyote vishatokea kwenye familia yetu. Yeah.
Changamoto ya kumlea mtoto ukijalisha kwamba uko busy na yuko busy ikoje? Kwa sababu naamini unasafiri sana, yeye mwenyewe ana majukumu yake na vitu vingine kama hivyo.
Mtoto tuna muda naye sana. Yani unavyoona tunaposafiri ni mara chache sana, lakini muda mwingi tupo na mtoto. Hata ikitokea tunasafiri basi ni mmoja atasafiri, mmoja atabaki. Yule mwenzangu ndiye anaenda kazini jioni, usiku anarudi nyumbani, asubuhi anashinda na mtoto. Hivyo yani muda mwingi tupo na mtoto. Kusafiri ni mara moja moja sana, yeah.
Safi, nikurudishe pale kwenye swala la kupiga na nini. Anasema kwamba mwanamke apigwi kwa nini, anapigwa kwa kanga eh? Kwamba Mose unataka kutuambia kuna muda unakuwa na hasira zile unakasirika design kama ulivyosema ulishawahi kumpiga auntie na nini, na inawezekana pengine sio mara moja kwa unavyozungumza. Hii inakuwaje kwamba like inafika point umekerwa sana au nini kinakuwa kinakusababisha haya?
Huo msemo mimi sijawahi kuuamini. Unampigaje mtu na kanga kama kakukosea na unataka umwadhibu ili kesho asirudie tena? Unampigaje na kanga? Kanga atasikiaje maumivu ili kesho asirudie? Ni upuuzi tu. Kwa akizingua unamweka makofi tu ili kesho asirudie. Yeah.
Ushampiga sio mara moja au sio?
Mara chache na ni siku za nyuma, siku hizi hatupigani tena, tunaongea tunaeleweshana, ni watu wazima tayari pia. Kwa ni tunaongea tu, mke wangu hapo umekosea, unatakiwa ufanye hivi na hivi, basi anaisha. Yeah.
Safi. Kuna kipindi Diamond alikuwa anatumia sana band akiwa anasafiri na nini, watu wakaanza kuleta maneno, oh, sasa hivi Diamond anatumia band, hahitaji dancers tena, unaelewa? Na kipindi kile nayo tulikuwa tunakuona sana huko Tanzania. Ilifika time hiyo kwamba kaona kama kibarua changu kinapiga chenga hivi kutokana na muziki wa Diamond kubadilika, amekuwa akitumia live band sana.
Mimi nafikiri watu walikuwa hawaoni zile picha na yale matukio. Kwenye ile bendi ndani yake kuna dances. Yaani kila anapoenda na bendi ndani yake kuna dances. Kwa hiyo sio bendi tu, kila anaposafiri DiamondPatnumz kwenye show lazima kuwe kuna dancers, kwa sababu yeye ni performer. Ana hiyo awards ya stage performer na nini. Kwa hiyo lazima awe na dancers katika show zake zote. Yaani hajawahi kusafiri bila dancers. Ikitokea labda zile special appearance na nini. Lakini kama anaenda kuperform basi lazima awe na dancers. Yeah.
Safi. Na madensa wote ambao tunaona wewe ndio coach wao, yani kama kiongozi wao.
Yeah, mimi ni leader. Yeah. Mimi ni team leader, yani wa ile timu ya madansa wote, mimi ndo uncle, mimi ndo brother. Yani mimi ndo kila kitu. Kama chochote kinatokea wananicheki mimi, mimi nafikisha kwenye uongozi. Yeah.
Unafikiri ni kitu gani hatukijui kuhusu MoseyIyobo? Ambacho hatukijui kuhusu Mose?
Kitu ambacho hawakijui, mimi ni mtu, yani ni mtu poa tu. Wengi hawajawahi kukutana na mimi, ndio maana kila mtu anaongea la kwake. Wala hawajawahi kukaa na mimi. Mimi ni mtu tu, ni raia mwema kabisa kama raia wengine, mtu mzuri, sina makuzi na nini, naongea na kila mtu, nacheka na kila mtu. Hicho ndo asichokijua.
Kuna stories zishawahi kuzuka social media zikakukata, ukaona watu design kama wanazidisha sana kuongea hayo mambo.
Story ni kila siku mzee. Story ni kila siku. Story ni kila siku. Ukiachia ni watu ambao tunaonekana kila siku. Kwa hizo story ni uwaga zipo kila siku. Kama ndo mara ya kwanza unakutana nazo zinakutesa, lakini utakuwa uende ukiishi nazo kwa sababu wewe ni upo katika mzunguko wa yale maneno, utakuwa tu uishi nayo na uendelee zako mbele, asikukatishe tamaa. Yeah.
Mwanao Kuki labda una ndoto aje kuwa nani, na pengine unavyomwangalia angalia hivi anapenda kuwa nani, kwa sababu baba yake ni dancer, mama yake ni mwigizaji.
Bado tunamwangalia sababu anacheza vitu vingi sana Kuki. Anacheza mziki, anaongea maneno mengi, unaweza kusema anaweza kaja kuwa mtangazaji. Anafanya vitu vingi sana, anapenda kuogelea, yani bado tunamwangalia. Siku zinavyozidi kwenda atabakia tu kwenye kitu kimoja, tutamsupport hapo. Yeah.
Wewe sio wale wazazi ambao wanawalazimisha watoto wafuate kitu fulani, unasikiliza anachotaka, au sio?
Anamsikiliza mtoto anachokifanya. Unaweza kumforce huko, unapomforce yeye asipende na asifanikishe, yani asifanikishe ndoto zake huko ulipompeleka. Mwache afanye kitu anachokipenda mwenyewe. Yeah.
Bwana Mose, mimi nashukuru sana kwa time yako. Kama kuna chochote unataka kushare kwa wananchi wako ambao wanakukubali na kukufuatilia.
Mimi niwaombe tu kwa Mungu, kwa sababu sio wote waliofanikiwa kufika huu mwaka. Mwaka umeanza, tufanye zetu kazi, tumuombe Mungu tufanikishe ndoto zetu kwenye mwaka huu ambao mwaka jana tulishindwa kuzifanikisha, basi mwaka huu tukazifanikishe inshallah.
Kitu gani Mose anatamani kukamilisha kwenye mwaka 2020?
Nikikisema leo kinaweza kisifanikiwe, unajua Waswahili.
Unaamini katika ndele nayo kwenye kuroga uchawi na nini? Bwana, big time.
Poa, haina noma.